Utabaki utakuendelea tu kupiga. Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye karibu yako, leo ni siku yako. Mwambie tena, leo ni siku yako. Sijui kama kuna mtu anaongea kwa furaha. Mwambie leo ni siku yako. Mwambie utake usipotaka, leo ni siku yako. Mwambie naona unaanza fanana utukufu kabla kisima hakijatibuliwa. Piga makofi kwa ajili yako, piga makofi kwa ajili yako. Piga makofi kwa ajili yako, piga makofi kwa ajili yako. Piga makofi tena, piga makofi tena, piga makofi. Ambia aliye karibu yako, unakumbuka ya kwamba nyuma ya maamuzi ya adui kuna urithi wa ufalme wako. Mwambie unajua hilo. Mwambie unajua hilo. Mwambie sasa leo tunaharibu sheria. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jana kwamba hakuna mtu anatamani kuwa na maisha mabaya. Hata ukimwona mtu yule anaelia, anayeugua, kilio chake siku moja Mungu ampe maisha mazuri. Ukiona mtu ana uchungu, ukiona mtu amekataliwa, usimlaumu. Inawezekana siyo yeye. Kuna sababu. Hakuna mtu asiyetaka kuona mafanikio katika maisha yake. Kila mtu akiulizwa hapa, wewe unataka uwe nani? Hata ambaye hajasomea siasa atasema nataka niwe rais. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matamanio ya mwanadamu anataka kila siku awe juu. Lakini kwa nini unataka uwe juu? Unataka uwe na maisha tofauti na maisha yawe ya kawaida. Kwa nini matamanio ya moyo wako ni kuona umefanikiwa, ni kuona na wewe umebarikiwa, lakini baraka hizo haziji? Ni kwa nini? Utakapotambua hiki nachokizungumza, ndipo siku matamanio ya moyo wako yataanza kuvaa mwili. Kuna watu wameomba na kuna watu wametoa sadaka ili kufungua maisha yao, ili angalau waone maisha yao yanapiga hatua. Lakini hata pale walipozidi kusogea mbele za Mungu, maisha yalizidi kuwa mabaya. Kuna tatizo, kuna sababu, na hiyo ndio tunaiona, na afu tukukomboe uanze kufanikiwa kama vile moyo wako utakavyo. Yohana anasema, mpenzi, na kuombea ufanikiwe kama vile roho yako. Je, unaona hayo mafanikio kweli? Muulize aliye karibu yako, hayo mafanikio yanaonekana ama hayaonekani? Hebu mgeukie mwambie kuna alama ya kiulizo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwambie aliye karibu yako, mwambie uwe makini na mimi, saa ya kutoka imefika. Uwe makini na mimi, saa ya kupaa kama taa imefika. Sijui kama kuna yule anaamini, apige makofi kwa shangwe na vigelegele. Piga makofi kwa shangwe na vigelegele. Nikasema kwamba katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 30, kuna mtu mmoja alitoka Yerusalemu kuelekea Yeriko, akakutana na wanyang'anyi njiani, wakampiga, wakamtia majeraha, wakamvua nguo na kila kitu alichokuwa nacho wakakichukua. Akatokea kuhasini kuhani, akapita njia ile. Kuhasini kuhani alikuwa ni mtu naye wa Yerusalemu, Alikuwa ni Myahudi, aliyepigwa naye alikuwa ni Myahudi. Akapita njia ile, na alipomwona akapita kando, hakuweza kumsaidia. Akatokea Mlawi naye hivyo hivyo, nchi ya Yerusalemu, Myahudi naye akamwona mtu wa kwao, ndugu yake aliyepigwa, aliyetiwa majeraha, asiweze kumsaidia, naye akapita kando, akaenda zake. Aliyeumizwa, aliyejeruhiwa, alipoona watu hawa aliweka matumaini kwamba msaada wake umepatikana. Maisha ya mwanadamu yanaumia na kukata tamaa pale unakotarajia kwamba kwa ajili ya fulani na fulani angalau nitapiga hatua, lakini kwa ajili ya fulani na fulani wakakushusha chini. Usiwakasirikie. We mwambie Mungu, nataka saa yangu ionekane, kusudi lako lionekane. Wanadamu watapita, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Mwanadamu anabadilika mara kwa mara, lakini Mungu ni wa jana, leo, kesho na hata milele. Akasema basi wakati wangu umefika wa kusaidiwa, lakini wale aliowatarajia wamsaidie tena, kuhasini, kuhani, Mlawi, watu wanaokaa madhabahuni, alizani kwamba hawa ndio watanisaidia, lakini hawakuweza kumsaidia. Sikia mwana wa Mungu, aliyejeruhiwa, jambo la kwanza anahitaji kupata msaada, anahitaji kupata watu wa kumuokoa. Sababu Biblia inasema akiwa hajiwezi wakamwacha akiwa karibu kufa. Ina maana alikuwa hajiwezi. Kama hajiwezi, lazima wawepo watu ambao wapatikane ili waweze kumsaidia. Lakini wale walipopita hawakumsaidia, walipita kando. Kuna watu maisha yao hayajiwezi tena. Kuna watu maisha yao ni mabaya sana, na kila wanapotarajia kupata msaada, msaada hautokee. Jiulize ni kwa nini? Usibaki unalialia tu, lakini fanyeni hesabu, jiulize ni kwa nini kila napohitaji msaada, msaada sipati. Tena la kushangaza, namuona ndugu yake, sio ndugu tu, kuhani, Mlawi, hawakuweza kumsaidia. Kuna watu hapa wana ndugu zao, wana maisha mazuri, wana uwezo, lakini hawakuweza kuwasaidia kamwe. Kuna watu hapa wana marafiki zao wenye connection kubwa, anaweza kupiga simu mara moja tu maisha yako akabadilika, lakini hakuna kilichobadilika. Wengine wametengwa na familia, wengine wametengwa na jamii. Pamoja na kutengwa na jamii, usivunjike moyo. Endelea kuwa na bidii, majibu yako yanakuja. Mtu ambaye amepoteza mwelekeo wa kupata majibu ni mtu anayekata tamaa. Ukimwona mtu hata kama hana sifa ya kufika mahali ulipo, lakini bado ana bidii, huyu mtu muogope sana. Na umuogope mtu anayepita kwenye majaribu bado anamng'ang'ania Mungu. Huyu mtu muogope sana, kesho yake ni ya tofauti sana. Umuogope mtu anayedharauliwa, umuogope mtu anayetukanwa na bado hamwachi Mungu. Ukiona mtu anadharauliwa, anatengwa, anasema vibaya, anadhalilishwa, lakini anamng'ang'ania Mungu, uwe makini na huyu mtu, kesho anaweza kuwa kiongozi wako, kesho anaweza kuwa msaada wako. Naongea haya maneno ili mtu mmoja aliyekuwa anapitia kwenye changamoto kubwa hapa, hiyo changamoto isimutishe kwa jina Bwana Yesu asifiwe. Yeye afanyaye kazi kwa mkono wa bidii hujitajirisha, afanyaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini. Eliya aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na haikunyesha. Akaomba kwa bidii mvua inyeshe na ikanyesha. Wewe pamoja na huo ukame, simama na Mungu. Watu wanakudhalilisha, simama na Mungu. Kuna saa inakuja ambayo Mungu anaenda kuwakumbuka watu waliodhalilika. Kuna saa inakuja Mungu anaenda kuwainua watu waliokataliwa. Kuna saa inakuja Mungu anaenda kuwatoa wanyonge mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Atakukuta umesimama, una bidii. Akikuta bidii ndani yako, hautabaki kama ulivyo. Na leo natabiri juu yako, maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatapata umbo jipya. Maisha yako yatakuwa na muonekano mpya. Watu walivyokuona wiki iliyopita hawatakuona hivyo baada ya wiki hii. Ninasikia imani ya kubadilisha maisha ya mtu. Nasema waliokuona wiki jana, baada ya wiki hii hawatakuona hivyo kwa jina la Yesu. Ninaachilia upako kuanzia wiki hii. Waanze kukutafuta wale waliokuona haufai. Hivi kuna mtu unaongea naye hapa, wakuite kwenye meza ya vikao, wakuite kwenye vikao vya kuweka mambo sawa. Jana nilikuambia usiwe mzembe mzembe, hapana, uwe na misimamo. Natabiri nikisema wakutafute. Natabiri nikisema wakutafute. Wameweka jina lako nyuma, kuanzia wiki hii tunapoimaliza wiki ijao wakutafute kwa jina la Yesu. Kuna watu wamesahauliwa makazini hapa. Nafumua kuanzia sasa hizo roho zilizokufanya usahauliwe, utakumbukwa kuanzia wiki ijayo. Sio mwezi, wiki ijayo unakumbukwa. Bwana akuinue wiki ijayo uitwe kwenye ajira. Bwana akuinue kwenye wiki ijayo upate confirmation ya safari yako. Bwana akuinue wiki ijayo upate uhakika wa biashara yako kusonga mbele. Kampuni yako haitafeli kamwe. Biashara zako hazitafeli kamwe. Nimesimama hapa kuinua mkono wangu kusema na kuinua kukutoa katika hayo mavumbi kwa jina. Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Nang'arisha maisha yako. Watoto wako hawatakuwa aibu. Nang'arisha maisha ya watoto wako. Naachilia upako katika maisha ya watoto wako. Sema napokea kwa jina. Napokea kwa jina. Ninataka nisikie amena kubwa kuliko jirani yako. Nipe amena kubwa kuliko jirani yako. Nasema nipe amena kubwa kuliko jirani yako. Unaponipa amena kubwa inakuwa anakutafuta. Unaponipa amena kubwa unaitwa. Unaponipa amena kubwa kazi yako inaamuka. Nguvu ya biashara inainuka. Rakakaka. Kampuni yako itajulikana kwa jina la Yesu. Hebu nipe amena kubwa. Biashara yako inaonekana ni ndogo. Bwana ataleta wateja, utafaidika zaidi ya wale wanaofanya biashara inayotambulika kwa jina la Yesu. Nipe amena kubwa na inakuwa hivyo. Nipe amena yenye kujaa utukufu, inakuwa hivyo. Leo kama Bwana aishivyo, maisha yako yakang'are kwa jina la Yesu. Maisha yako yakang'are kwa jina la Yesu. Raka kaka kaka kaka. Nampenda Mhubiri 4:13-14 anasema, heri kijana mwenye hekima, kijana mwenye maono, kuliko mfalme mzee mpumbavu. Maana huyu kijana atatoka gerezani na kuja kutawala, hata kama alizaliwa katika familia ya kimaskini. Wewe haijalishi wazazi wako hawajasoma, utamiliki kwa jina la Yesu. Haijalishi wewe bado unaonekana haufai, utamiliki kwa jina Ramasata kariabasata. Narudia, kuna kitu bado nakikamilisha. Wakutafute kwa jina la Yesu. Wiki ijayo ukatafutwe. Sikia, kuna watu hapa wapo makazini lakini wanaona kwamba wameshafika, kumbe wameshapigwa nyuma. Hiyo sio sehemu yako. Ukatafutwe kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Ukatafutwe.
Hakuna hata mtu mmoja atakayelia baada ya hii semina. Ninakataa Mungu kama vile ulivyoniita katika ule mlima, nikakaa katika kilele cha ule mlima, ninakusii pasiwe hata mmoja atakayebaki na maisha ya kawaida baada ya hili kongamano. Kila mmoja awe na ushuhuda wake. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Sikia mtoto wa Mungu, nipe masikio yako sasa. Wakampita. Lakini swali, kwa nini anahitaji msaada na ameona ndugu yake anampita? Ndugu yake ndo mbaya ama ye ndo mbaya? Kwa nini njia ile ile aliyoipitia akakutana na majambazi, na hiyo hiyo njia ndo ndugu zake wanapita, lakini walipomwona wakamwacha? Kwa nini mimi kamtaji kakianza kupanda ndo kanashuka? Kwa nini ni miaka mingi natumia jitihada kupambana na maisha, niboreshe maisha, yanakataa? Kwa nini? Je, wewe ndo mbaya ama ni watu ndo wabaya? Na kuletea majibu. Kama jana nilivyosema, katikati ya Israeli ilikuwepo sheria. Kuhani hawezi kumgusa mtu anayevuja damu aliyepigwa na watu wasiojulikana, ama mnyama aliyeraruliwa na mnyama mwingine asiyejulikana. Kuhani alikuwa hawezi kugusa, na kuhani alikuwa hana access ya kuingia kwenye msiba ili asifanye nini? Asinajisiwe. Ilikuwa ni sheria. Ni kwamba kuhani alipomuona ndugu yake, mtu wa kwao, kabila la kwao, na alitamani kumsaidia, lakini sheria ikamzuia. Mlawi akatamani kumuokoa, lakini hakuweza, sheria ikamzuia. Katika ulimwengu wa roho kuna sheria ilifanyika. Alitokea kuhani wa kipepo, akafanya maagano, akafanya sheria, edha akakiuza kizazi, uzao wa mama yako mzazi. Akasema mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa namba fulani watapitia haya maisha. Na haya mambo yamekuwa kiandama maisha yako. Na kila unapotaka kuvuka watu wanakuja, mnapotaka kufikia conclusion wanapotea. Unapewa appointment, ikifikia ile siku mambo yanabadilika. Tatizo sio wewe, tatizo ni sheria. Hiyo sheria ikanyamanze kimya kwa jina la Yesu. Nikasema kwamba leo nitazungumzia sheria inavyoingia kwenye malango ya mafanikio ya mwanadamu na kuzuia hatua za mwanadamu. Sasa unipe masikio kwa dakika chache. Tutasoma kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 20. Nitaomba msomaji uwe haraka. Ya sakatalabash. Marabaseta.
Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Anasemaje?
Mwanzo 29 mstari wa 30 inasema.
Wa 20.
Mwanzo 29 mstari wa 20 inasema, Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli.
Ndio.
Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kama vile alivyompenda.
Ndio.
Mstari wa 21. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Mstari wa 22. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu.
Ndio.
Mstari wa 23. Ikawa wakati wa jioni akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, na akaingia kwake. Mstari wa 24. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Mstari wa 25.
Ndio.
Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe. Mstari wa 26. Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya, mdogo kabla ya mkubwa?
Rudia nyuma, umeruka.
Narudia mstari wa 25. Ikawa ilipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini ulionitendea?
Ndio.
Mstari wa 26.
Anasema,
sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa.
Simama kwanza hapo. Havitendeki hivi mdogo kuolewa kabla ya mkubwa. Hiyo ni sheria, mila na desturi. Mila na desturi haikuruhusu Raheli achukuliwe kuwa mke wa Yakobo kabla ya Lea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 27.
Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi uliotumikia miaka 7 mingine.
Unanisikia vizuri? Kwa anapewa tena majukumu. Yakobo hakuwa na nia ya kuoa wake wawili, lakini kwa sababu ya sheria, kwa sababu ya mila na desturi, anajikuta anaenda kuwa na wake wawili. Endelea mstari wa 20 na
Yakobo akafanya hivi.
Ndio.
Akatimiza siku zake 7. Naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe.
Ndio.
Mstari wa 29.
Anasemaje?
Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake Bilha awe mjakazi wake. Mstari wa 30. Akaingia kwa Raheli naye akampenda Raheli kuliko Lea.
Alimpenda Raheli kuliko Lea. Endelea.
Akatumika kwa ajili ya miaka 7 mingine. Mstari wa 31.
Anasemaje?
Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai.
Amen. Unasikia? Utaachia hapo. Bwana akaona ya kuwa Lea hakupendwa, na akaona kwamba Raheli ndiye aliyependwa. Bwana akasema, huyu ambaye hapendwi nafungua tumbo lake, na huyu anayependwa sana tumbo lake nalifunga kwanza. Sikia mwana wa Mungu, Yakobo kukaa kwa mjomba wake na kufanya kazi huko, alikuwa na nia njema, na kwenda kutaka kuoa ni jambo jema alilolitaka. Lakini pale alipoenda katika ukoo wao kuna sheria, na hii sheria ambayo imekaa katika ukoo wao itamfanya Yakobo kufanya kitu ambacho hakutarajia. Paulo anasema kwa Warumi, kila nikitaka kutenda jambo jema sitendi lile nilitakalo, lakini lile nisilolitaka ndilo nilitendalo, kwa sababu ya ile sheria ikayo ndani yangu, sababu ya ile sheria ya dhambi. Madhumuni ya Yakobo ni kuwa na mke mmoja, lakini kwa sababu ya mila na desturi haikumruhusu awe na mke mmoja. Tena mila na desturi haikumruhusu Yakobo apate kitu alichokipenda cha kwanza. Ni kwamba sheria inaweza kufanya kile unachokitamani na ambacho ni haki yako kisije kwa wakati, kije baada ya kuchelewa. Ni kwamba sheria inaweza kuwa roho ya kikwazo katika maisha ya mwanadamu. Inaweza kuwa roho ya kuchelewesha mtu kufikia miujiza yake. Kama vile hapa kuna watu ambao sheria imewachelewesha. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ndani ya kongamano hilo sheria itaanguka chini na utaanza kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Matamanio ya Yakobo ni Raheli. Na alipomaliza kazi, ina maana ile miaka 7 ni mahali, Lakini baada ya kutoa mahali hakupata kile alichokihitaji kwa sababu ya sheria. Kwa sheria inaweza kugusa mahitaji yako yasitokee. Ndio maana kama kuna kitu unatakiwa kukishughulikia na kukipinga sana ni kushughulikia sheria iliyotungwa katika ulimwengu wa roho inayozuia mafanikio yako. Sheria inaweza kukuacha ufanye kazi, uanze na watu vizuri, mtakapokaribia mafanikio ikawagombanisha na watu. Ikaruhusu ukafanya kazi, ukaanza kukusanya kamtaji, pale unapoanza kuwa na maono ya kufanya ABCD, ikainua magonjwa kwenye familia, ikainua ugomvi kati ya mke na mume, na wakati kati ya mke na mume, wakati ugomvi unaingia, separation inaanza kuingia katikati, uchumi lazima ushuke. Unakuja kujikuta maono yako yameanguka chini. Maono yako hayavai mwili kwa sababu ya sheria. Ndio utabaki unahukumu, utabaki unalaumu, utabaki unasema Mungu nimesaulika, hata fulana amenisahau. Usihukumu mtu yeyote kuanzia leo, bali hukumu ile sheria inayopambana na wewe. Piga ile sheria inayopambana na wewe, useme Bwana Yesu, kila sheria inaonizuia ikaanguke chini kwa jina la Yesu Kristo. Hii sheria haichagui mchungaji, haichagui nabii, haichagui askofu, haichagui Mkristo wa miaka mingi. Hapana. Ni watumishi wangapi wanapanda kiroho, wanaanza kuwa kubwa, sheria inawakamata inawarudisha mitaani. Tukifika kwa level ya kujiona kwamba sisi tumeokoka, sisi tunanena kwa lugha, tukasahau kwamba kuna sheria inatudai, ndio siku maisha yetu yatabaki kama yalivyo. Kwa nini makanisani wa Kristo wengi wamekuwa wa vilio visivyoisha? Kwa sababu unajua kuokoka ni jambo moja na kupambana na sheria ni jambo jingine. Sikia, acheni yale mambo ya kusema baada ya kumpokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi mambo yote yameisha. Mimi nakataa. Anasema ufalme wa Mungu hutekwa kwa wenye nguvu na wenye nguvu ndio wautekao. Ni kwamba baada ya kuokoka lazima nguvu ya Mungu ikae ndani yetu, tuendelee kupigana na madhabahu, tupige sheria, tuangushe kila ngome mbaya. Haleluya, haleluya. Baada ya kunena kwa lugha ni kipawa hicho. Rudi nyuma, sema Mungu, sheria inaonichelewesha kila mara na ikataa, sitaki hiyo sheria. Ulikuwa ni mtu mwenye mafanikio, unapoanza kupiga hatua, ghafla mauti ya ajabu inatokea, majaribu yanatokea, presha inaingia, magonjwa ya kisukari yanaingia. Tunakataa hiyo hali. Unajua sheria inaweza kafanya mtu afe mapema, kwa sababu sheria inaweza kuchungulia mafanikio aliyoko mbele, ikaona ikikuacha uwe salama utafikia, ikakuondoa ili usiweze kufikia mafanikio. Leo kila vifo vitokanavyo na sheria tunaviangusha chini kwa jina la Yesu. Sheria inaweza ikakuona wewe ukiingia kwenye ndoa mwaka huu utakuwa mama bora, utatengeneza familia bora. Sheria ikakuchelewesha kuingia kwenye ndoa, ikaja kukukutanisha na mtu ambaye atadisappoint maisha yako, ukajikuta unawachukia wanaume wote. Wanaume wote mama yao sio mmoja, kila mtu ana mama yake na mama wa kila mtu ana jina lake. Hizo ni sheria za kwenu. Acha kusema wanaume wote mama yao mmoja, hapana. Sheria inaweza kuwavuta watu huko. Unakutana li mtu linalokufuatia ni li mtu jamani, ukiliona roho inaumia. Sio wewe, kuna sheria inaleta wale watu. Piga hiyo sheria kwa jina. Kataa. Nataka mtoto wa Mungu awe na hasira kukataa sheria, aseme kuanzia leo nakataa, sitazuiliwa tena, hatua zangu zitaongezeka mara tatu tatu. We mwaka mzima unalia, mwaka unaofuata unalia, kuanzia 2020 mpaka sasa unaliaga.
Hitaji ni hilo hilo. Maandiko anasema katika Mhubiri, hapa chini ya mbingu kila muda una wakati wake na kila kusudi hapa chini. Haleluya. Kwa kama umelia mwezi huu, basi mwezi ujao ufurahi. Kwa nini ulie kila siku? Sababu kuna sheria imetundikwa. Leo nasema hivi, majira ya giza lazima yanyamaze kwako, majira ya furaha yaje kwako. Yesu mwenyewe akasema bado kitambo kidogo ulimwengu unafurahi, nyinyi mwaomboleza. Bado kitambo kidogo nyinyi mtafurahi, ulimwengu ataomboleza. Uwe na muda wa kulia, uwe na muda wa kufurahi. Ashukuriwe Mungu sababu anasema watoto wangu wataingia utukufu kutoka utukufu hadi utukufu. Ulioyapitia yametosha sasa. Ulivyodharauliwa vyatosha sasa. Ulivyotukanwa. Unajua tusiwe walokole ambao hatuna discipline. Mimi nilikuwa nafikiria kusema mtu ameokoka ni mtu ambaye ana capacity ya kutathmini maisha yake. Lakini nashangaa walokole ni watu tu, unajua imani bila matendo imekufa. Nina imani siku moja Mungu atanitendea mema. Wewe tathmini kwanza, ingia kwenye matendo ya imani. Baada ya kuamini Mungu atanitendea siku moja, unafanya nini ili kile kitu kiweze kufanikiwa? Sheria inaweza kukufanya ubaki tu na imani kipofu. Mungu najua tu Mungu hawachi walio wake. Mungu okay, utaendelea. Sheria inasema yes, tunakuruhusu useme Mungu hawachi walio wake, lakini utazidi kudhalilika. Baada ya hapo Mungu hawachi walio wako. Kaa, chukua daftari, anza kufanya mahesabu from January to December, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Nini? Alafu ukishapata picha useme kuanzia sasa na ilaani sheria iliyonikwamisha. Kuna sheria nyingine hujui ilitungwaje. Kuna sheria nyingine ilipokuwa natungwa hawakukuita wewe. Kuna sheria nyingine ilipokuwa nafanyiwa mikataba haukuwepo. Kuna sheria nyingine zilifanywa na wazazi. Kuna sheria nyingine ilifanywa ile siku nazaliwa, alitokea tu bibi moja hivi wa familia, akatokea shangazi wa familia. Kitoto ni kizuri jamani, kizuri hiki kitakuwa kimme changu. Unajikuta ukishakuwa ukioa unaacha. Ukioa unaacha. Mahusiano yanavunjika. Kumbe wewe ushaga kuwa mme wa mtu. Mungu akutoe kwenye hayo maagano leo. Hiyo sheria leo ikaanguke. Rapapa. Unakutana mtoto wa kike anazaliwa anasema, mke amezaliwa. Huyu ni mke? Ndio unajikuta unaingia kwenye ndoa, unabembeleza, unasema hani nini nini, lakini bado unaonekana kama takataka. Sio kila mwanamke anayekataliwa na mumewe kwamba ni mbaya. Kuna mwingine anakataliwa na mume hajui. Ofisini tulikuwa tunaamua watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Unamuuliza, je, unampenda mumeo? Nampenda. Unampenda mkeo? Nampenda. Uko tayari kuishi naye? Siko tayari kuishi naye. Na unamuuliza, upo tayari kuishi naye? Mimi siwezi ishi naye. Sasa je, unampenda? Nampenda sana. Ni barafu ya moyo wangu. Uko tayari kuishi naye? Sitaki kusikia hicho kitu. Kila mtu anampenda, lakini sheria hairuhusu waishi pamoja. Ndio unaona uko na mtu, mume wako akiwa hayupo unajisikia kumpenda, akirudi ndani unajisikia hasira, uchungu, unaye nini? Asafiri tu. Sio wewe. Kuna sheria imesimama hapo, haitaki kumuona mumeo. Sema kila sheria leo inaanguka chini. Kila sheria leo inasambaratika. Sheria inaweza kutufanya tupoteze muda kwa vitu ambavyo sio vya kwetu. Amefanya kazi miaka 7, Anataka apate mke aliyompenda nani? Raheli. Lakini kwa sababu ya sheria analetewa nani? Lea. Biblia inasema kwamba Lea alikuwa anaona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa sababu ya sheria. Kuna vitu vilivyoingia kwenye mikono yako ambao sio vya kwako. Walikubadilishia wakakupa ambavyo sio vya kwako. Leo tunaviharibu, tunarejesha vya kwako kwa jina. Sema napokea vya kwangu kwa jina. Napokea vya kwangu kwa jina. Sawa, imeisha. Ushamjua Lea. Haiwezekani tena. Basi ingia tena kazini miaka 7. Kwa sababu ya kila alichokipenda anaingia tena kwenye miaka 7. Angepata Raheli, sijui kama angekuwa na wake wawili, lakini kwa sababu ya sheria anaenda tena kumtumikia Raheli. Oh, Mungu aliponye kanisa leo. Sheria zinawafanya wengi wawe watumwa wa dhambi. Sheria zimewafanya wengi wawe watumwa wa dunia. Sheria zimewafanya wengi watumikie vitu vinavyofisha. Leo Mungu aliye hai akakuponye. Kanisa la Bwana, Mungu akakuponye. Kuna wengi wamefanyiwa maagano wasiyoyajua na wamekubali ili kulinda amani, wanaingia mahali ambako sio pa. Leo usiingie mahali ambako sio pako kwa sababu ya sheria. Kuna mtu shetani anamchelewesha kuolewa ili tu atakapofikia muda fulani, Mungu acha tu na mimi niitwe mume, mke wa mume. Kwa jina la Yesu tunalaani hiyo sheria. Sio kila mtu ameolewa kwamba aliolewa na huyo mume anampenda kutoka moyoni. Na sio kila mtu alioa kwamba amemoa huyo mtu amempenda kutoka moyoni. Mingine ni sheria imesababisha na matatizo. Na hakuna shida kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye haumpendi. Hiyo ndoa itakuwa chungu na sumu. Ndio maana kwenye maisha yako usije kulazimisha kuingia na mtu kwenye ndoa kwa sababu tu uonekane umeolewa. Unaweza ukaingia alafu kesho ukatamani kutoka na wala huwezi kutoka. Ndio na kwa mabinti na wavulana mwe makini sana. Biblia inatuambia kwamba hakuna kitu kizuri kwenye dunia kama kuoa na kuolewa. Tena hakuna kitu kibaya kwenye dunia kama kuoa. Hello? Hivi kuna mtu unaongea naye? Kuna mtu unaongea naye? Mungu wa mbinguni akupe amani kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni aivunje hiyo sheria kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni aondoe hiyo sheria kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu akaona, kwa nini Lea anakataliwa? Kwa nini Raheli tu anapendwa? Basi acha nifunge kwanza tumbo la nani? Raheli. Nifungue tumbo la nani? Tukiingia kiufunuo, watu ambao hawakukupenda watakupenda tu, watake wasipotaka. Biblia inasema tumbo la Lea likaanza kuachia watoto, lakini tumbo la yule aliyependwa Mungu akalifunga. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Kwa sababu ya ile sheria, mila na desturi. Mungu anaangalia angalau basi amtetee na Lea kwa Yakobo, kwa sababu Yakobo alipewa kitu asichokitaka yeye. Ndio maana kuna watu hapa wako makazini lakini kila siku ni manunguniko, kwa sababu aliingia tu kazini basi aone kama maisha atapiga hatua. Kuna watu wanafanya kazi lakini hawazipendi, wanaenda tu kwa sababu ya maisha. Mungu akupe kazi unaoipenda kwa jina la Yesu. Kuna watu wanafanya kazi, mshahara wanaopata sio level yao, wanafanya kwa sababu ya maisha. Mungu akupe kazi ya mshahara wa level yako. Mungu akupe kazi itakao mudu maisha yako. Kuna watu wanafanya biashara sio ya kwao, wanafanya angalau watoto wale. My God, my God, my Sijui kama unanielewa hapa. Nasema Mungu leo akufute machozi. Mungu leo akuondolee aibu kwa jina. Hakuna mapenzi na hiyo kazi. Unaona sasa hata nisipoenda kazini nitafanya nini? Shetani aishakamata kila kitu, anataka tu akuingize kwenye kitu usichokipenda. Tutakutana upo kwenye kazi, manunguniko hayaishi. Kazi unaona ni mzigo juu yako. Mungu aliyewapa watu kazi zinazofurahisha mioyo yao, na wewe akupe kazi itakayoleta furaha kwenye maisha yako, na wewe akupe kazi itakayoleta amani kwenye moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo inakuwa na imetokea. Anaendelea kupata watoto, anaendelea kupata watoto, nafika paka mtoto wa 4. Raheli anasema hii ni dharau sasa. Yakobo, ninaomba uingie kwa kijakazi. Raheli anatoa kijakazi. Mtu unachukua dada wa kazi unampa mmeo kwa ajili ya upinzani. Anaanza kumpinga ndugu yake, tena dada yake. Kwa nini apate? Angalia hizi sheria inavyofanya kazi. Angalia hizi sheria inavyoharibu. Mpaka mtu anajinyang'anya dada wa kazi. Ingia nami nipate mtoto kwa kijakazi. Angalizo, kila ninalotaka kulitenda silitendi, lakini natenda yale nisiyoyataka. Kuna mtu hapa atajikuta leo tu ameanguka kwenye dhambi, anaingia anatubu, anatubu, Mungu nisaidie, nirehemu, lakini baada ya mwezi mmoja anapambana mwezi tena, wewe yule mpo. Mbona mnakuwa waoga? Usiseme tu tupo ili ukombolewe na upone. Kwani Mungu hakuoni? Yaani unajua mwizi anapoenda kuiba anakumbuka kuangalia kulia na kushoto, nyuma na mbele, lakini hakumbuki kuona juu. Siku ukienda kufanya jambo lolote, ukikumbuka tu kuona juu, ile jambo limeahirishwa. Kuna wale malaika wanaotembea na watu, pale unapovua nguo malaika anaona. Anasema kiumbe changu jamani, tena ndo hicho. Shetani na anadaka, anapeleka ti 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 ti. Mungu, huyu ndo nataka kumbariki huyu. Angalia alivovua kwanza shati, angalia alivovua ile sketi, angalia shetani jamani. Mungu, huyu ndo yule nataka kumpa ile breakthrough. Huyu unasema wewe ni mtakatifu na unawabariki wale wanaokutii. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Na Wakorintho anasema yeye aungwae na kahaba ni mwili mmoja na kahaba. Ina maana kama kwenye hii familia ya ukahaba umeungwa naye, kuna maagano ya watu kutofanikiwa, na wewe tayari umeshaivaa ile roho ya kutofanikiwa. Kama umeungwa na dada ambaye kwao watu wakianza wakifika juu anashuka chini, tayari ile damu na wewe imekuingia. Utaanza jambo hivi, likipanda likifika sehemu fulani lina drop tena linashuka chini. Sheria inaingia ndani yako. Kuna wadada wengine huwa wanaharibu mimba, sio wao. Alishajikutanisha na lijamaa kwenye familia yao, ni watu wa kutoa kafara. Mimba ikiingia hata ufanyeje itatoka. Kuna mtu yuko raza enda fanye upasuaji kiumbe kitolewe ndani. Sio yeye. Naomba Mungu aliponye kanisa. Naomba Mungu alifungue kanisa. Sheria inayotesa kanisa iachie. Na ndio maana kanisa la jioni limekuwa kanisa la kuigaiga.
Sikia, sio dunia sisi tuige, lazima dunia ituige. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana kwamba nuru yang'aa gizani, wala giza haikuishinda nuru. Sasa leo giza iko na ng'aa katika nuru. Ina maana yake nini? Wakristo ndo wako naiga dunia kuliko dunia ije iwaige. Ni kwamba ushawishi mkubwa uko unatoka duniani unakuja kushawishi kanisa lifuate dunia. Leo nakubariki dunia ikakuige wewe, bali usiige dunia. Leo nakubariki wale wa duniani wasikushawishi. Utakachokifanya kiwashawishi wale wa duniani wakijie kile unachokifanya. Nasema pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Unajua tunaweza tukahubiri hata toba ya dhambi kabla hatujajua nini sheria, jinsi sheria inavyocheza na malango na hatua za mafanikio, bado hatutaweza kuikimbia dhambi. Niulize tu, ni wangapi hapa wanakuwa na moyo wa kutubu dhambi kila siku, lakini dhambi inajirudia? Wewe unafikiria ni wewe? Alafu shetani alivyo mpumbavu mjinga, ukishafanya hivyo nafsi inaanza kuhukumu, inaanza kujihukumu. Yaani paka ukitaka kuomba, nilifanya hivi jana, Mungu atanijibu kweli? Alafu shetani anaanza kuwa mwalimu wa maandiko ya ukweli, sio uongo. Sababu anajua akikuachia tu mwanya ukaflow, mbingu itakapoanza funguka, roho ya hukumu itakufa. Kwa anaanza kugeuka mwalimu kwako sasa. Wewe unajitesa. Wewe acha kudanganya. Unashtuka kidogo. Lakini kweli hivi inawezekana? Hivyo ndivyo sheria inavyocheza kwenye malango ya mafanikio. Na ndio inasababisha hata Wakristo kanisani wanahama makanisa, hawana utulivu. Sababu wengine wanaenda kwa matamanio yao. Unajua mimi nikifuata kitu fulani sipokipata itakuwaje? Ikifika wakati tunaenda kanisani kumfuata Mungu, hata vile tulivyovitarajia visipotokea, tutabaki na huyo Mungu na atatupa zaidi ya vile tulivyovitarajia. Lakini mtu aliyekamatwa na sheria, ninaenda kwa ajili. Sasa akiona direction sio, mama yangu we, anaanza kuwa adui. Sema, ewe sheria, achia maisha yangu kuanzia leo. Nguvu ya sheria ikatoke. Leo kuna huduma kubwa, nitamani nifundishe hii sheria inavyokamata malango. Sijafika ndo introduction. Sijafika ndo introduction, tunaanza. Sasa kuna huduma kubwa ambayo lazima tuifanye, Roho Mtakatifu aliyoiagiza. Mniangalizie kwenye sani saa ngapi? Yaani nataka nifanye kile kitu Roho Mtakatifu alichoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima twende kwa mtiririko kama Roho Mtakatifu anavyotueleza. Na kesho ipo tutafunua hii sheria vizuri. Na ndio maana mwalike ambaye hajafika leo, umwambie jamani, inawezekana hujui tatizo. Unajua ukienda hospitalini hawakupi dawa bila kukuangalia unaumwa nini. Sasa kuna mtu ataombewa hapa, atawekewa na mkono wa nyani, atawekwa na yani na miguu atawekewa, lakini hali itabaki ile bila kumfundisha kinachosumbua. Na ndio maana hapa kama tutaomba dakika 10 ziwe na matokeo, lakini tuwe tumetoka kwenye vifungo, tutafundisha kinachosababisha tusipige hatua, alafu tunalaani na tutapiga hatua kwenye maisha yetu. Watu waliopoteza direction yako hawataipoteza tena. Watu wanaoyasumbua maisha yako hawatasumbua tena maisha yako.
Watu wanaokuweka kwenye wasiwasi hawatakuweka kwenye wasiwasi. Na kama kuna mgonjwa yote yuko hapa, magonjwa yake yanatokana na sheria. Nikiwa naendelea, magonjwa yanapona kwa jina la Yesu Kristo. Hawezi endelea kuuma kwa magonjwa. Unajua Mungu alipotaka inua Israeli alisema nao. Kufundisha hili ni kwamba Mungu amewapenda watoto wake, anataka wawe huru. Sifundishi haya ili ujihukumu, nafundisha haya ili ujue kwamba Mungu amekuona na anazungumza na wewe na anakuvusha tayari kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Mtu mmoja aseme nimevuka. Mtu mmoja aseme nimepenya. Mtu mmoja aseme nimepenya. Mtu mmoja aseme nimepenya. Sema nimeamini nimekuwa. Lakini katika haya tumia imani yenye matendo. Mungu, ili neno ni la kwangu, nalikumbatia afu nalimiminia maji, mabadiliko atatokea kwa jina la Yesu. Mungu hashindwi na chochote. Alizungumza na Nuhu kuhusu gharika, akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Kuna muda unakuja hapa, gharika la maji, nataka kuyaharibu dunia. Nuhu akaamini. Imani ya Nuhu ikaona hatari na uharibifu kabla ya kutokea, na akaingia kwenye matendo ya kushinda uharibifu kabla haujamkuta. Mtu mwenye imani anaonaga uharibifu unaokuja kabla haujaja, na akishaona, imani inamuongoza jinsi ya kutembea ili kushinda ule uharibifu. Halafu huyu mtu mwenye imani, uharibifu uliojipenyeza kwa imani, huwa anaamka na kusema imetosha sasa, nimekataa haya sasa, naanza kuyafanyia kazi. Chochote ulichokisubiria miaka mingi kitatokea kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuchelewesha kitatokea kwa jina la Yesu. Unajua Yakobo alipata kile ambacho hakukihitaji. Alichokihitaji alikipata baada ya muda mrefu, tena baada ya kutoa jasho. Sasa wewe unatoa jasho na unapata kile ambacho haukitaki. Ni wangapi hapa wametoa jasho zao, wametumia nguvu zao na hawakupata vile walivyovihitaji? Narudia, kuna mtu pa yuko kwenye kazi, ameajiriwa miaka 10, lakini muulize matokeo ya kazi, mafanikio yako yakoje? Na Biblia inasema anayefanya kazi lazima ale. Je, wewe unakula matunda ya kazi? Kwenye Biblia tunaangalia habari za wafanyabiashara wakubwa walivyofanikiwa. Wewe biashara unafanikiwa? Ama ukifanikiwaga kuna sheria tena inakuja inasema wewe ushatufanyia kazi. Yaani kuna mtu yuko anafanya kazi, alafu kunyuma kuna sheria, sheria imeshaandaa tumbilikimu fulani. Ukishafikia kwenye milioni fulani, anasema tunaomba haki yetu. Tunaomba haki yetu. Ghafla unajikuta tatizo limetokea sehemu hukujua, mtaji huo brrr. Unalia tena, unaanza pambana. Yaani wewe unatumikiaga wengine tu. Unapanda, kuna tapeli atatokea sehemu fulani anakupiga. Nasema kuanzia leo hautatapeliwa. Kuanzia leo hautaibiwa. Na kama upo kwenye biashara, malaika wa kuita wateja pande zote nne za jiji la Dar es Salaam Tanzania wakujie mahali ulipo kwa jina la Yesu. Itakuwaje wanaofanya biashara kupitia mazingaombo wafanikiwe, wewe usifanikiwe? Leo nang'arisha nyota yako kwa jina la Yesu. Leo naing'arisha nyota yako kwa jina la Yesu. Sikia, nyota hawaichukuagi. Na atakayekwambia maombi ya kurudisha nyota amedanganya. Nyota inazuiliwaga utendaji wa kazi, lakini nyota inabakigi pale Pale. Leo naing'arisha nyota yako kwa damu ya Yesu Kristo. Leo naacha nyota yako ikawake kwa jina la Yesu. Unajua nyota ikiwaka, watu waliokukimbia wanakuja. Mamajusi walienda, walikuwa wanaiendea nyota ya Yesu kwa sababu ilikuwa inawaka, ilikuwa imesimama. Na we nyota ikiwaka, watu wataijia tu, watauleta utajiri, wataleta haki zako, na malango yako yatakuwa wazi daima usiku na mchana, ili mataifa na wafalme wao waongozane pamoja kukuletea utajiri. Leo biashara unaoifanya, wawe mataifa na wafalme wao watakujia kukuletea utajiri, wataijilia biashara yako. Mtu mwenye nyota anakosimama lazima pawe nuru. Kwenye biashara yako pawe nuru kwa jina la Yesu. Waliweka giza kwenye biashara yako, utakapoikanyaga kwenye biashara, nuru ikamulike kwenye biashara ili watu waijilie. Leo na kutoa kwenye giza la biashara, na kutoa kwenye giza la kazi, na kutoa kwenye giza la magonjwa. Nasema pokea. Nasema pokea. Giza ya muda mrefu ya nini? Nasema leo giza kwisha. Nasema leo giza kwisha. Yes, hata ukifanya biashara ndogo itamulikiwa tu, watu wataijilia. Ya, cha, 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 cha. Nasema watu wataijilia. Kuanzia leo pokea. Toka kwenye mawazo, nasema pokea. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Mtu mmoja aseme amina kuliko jirani yake. Mtu mmoja anisaidie kushangilia kwa upako. Mtu mwenye imani apokee. Mtu mwenye imani apokee. Shangilia, simama uliposema napokea. Napokea. Nasema pokea nuru ya biashara. Pokea nuru ya kazi. Pokea nuru ya mafanikio. Nasema kila sheria inaanguka. Sema kila sheria inaanguka. Piga mikono yako, anza kemea kila sheria. Kemea, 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 kemea. Ke, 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 ke. Kemea, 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 kemea. Ra pa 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 pa. Nasema kemea, nasema kemea, nasema kemea, nasema kemea. Raka ka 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 ka. Nasema kemea, nasema kemea. Baba, nakemea kila sheria, nakemea kila sheria, nakemea kila sheria, nakemea kila sheria, nakemea kila sheria. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria iliyosababisha, iliyoweka ukuta, iliyokaa kwenye malango, iliyokaa kwenye hatua, leo naisambaratisha kwa maisha ya watoto wako. Bwana, kila sheria, Bwana, kila sheria, anguka chini, anguka chini, anguka chini. Piga mikono yako. Nimekuonyesha sheria inavyoharibu, inavyoingia kwenye malango, inavyoingia kwenye malango ya kakakakaka. Kila mtu aliyekuja kwako mubaya kutokana na sheria anasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Anasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Rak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 a. E Bwana majeshi, e Bwana majeshi, e Bwana majeshi, e Bwana majeshi. Rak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 a. Napiga hiyo sheria, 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 napiga hiyo sheria. Riko je ko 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 ko. Piga hiyo sheria. Leo nataka tuwashe maombi ya dakika 10. Kila sheria ianguke. Kama ulilishwa chochote kutokana na sheria, kama uliingia kwenye mateso kutokana na sheria, nguvu ya Bwana ikuguse leo na ukakombolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Pa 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 pa. Raka kaka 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 kaka. Mungu wa agano, Mungu nayesema na watoto wako, Mungu nayezungumza na taifa, leo naomba useme, leo naomba useme, leo naomba useme, leo naomba useme, leo naomba ujitukuze. Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, pita kwa siku ya leo, pita kwa siku ya leo, pita kwa siku ya leo, pita siku ya leo, pita siku ya leo, pita siku ya leo. Rakasataria makaria dasata rima gloria katatata rima karia galatra kakaka rima karia grida kokokokoko. E Bwana, natangaza nguvu.
Sikia, tunaenda fanya maombi. Haya maombi ni ya kuzama rohoni. Kila mtu nataka aombe. Yaani nataka kila mtu aombe. Maombi haya tunataka tuombe. Nitaomba tusavi kwa wanamuziki tu ndo waje mbele, maana na waimbaji nao wote tunataka tuombe, wote tunahitaji kukombolewa kabisa. Sasa ni hivi, chochote kilichoingia kwenye maisha yako na sio cha kwako, kinyume na kusudi la Mungu, kikaharibike leo. Watu, kila mtu awaye yote aliyeingia kwenye maisha yako na ameletwa na sheria, unanisikia? Na alichokifanya kimeathiri maisha yako, nguvu ya Bwana ikuguse na hicho kitu kitoke. Na Biblia inasema pale Roho atakaposhuka. Acha nisome hapa Isaya 32:15. Nasoma hapa. Chukua nawe Biblia yako usikie Bwana anavyosema hapa. Anasema hivi, Isaya 32:15. Anasema hivi. Jesus. Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Roho atakapomwagwa kutoka juu yetu, jangwa litakuwa msitu. Ina maana wewe ambaye maisha yako yalikuwa picha ya jangwa, Roho atakaposhuka utakuwa shamba lizaalo sana. Ina maana mafanikio yatakuwa sehemu yako. Ina maana huyu Roho atamimina maji, utapanda mbegu na utaona mazao yako. Sasa kila kitu sheria ilichokiweka kwenye maisha yako, kwa njia ya dhambi, kwa njia ya zinaa, kwa njia ya wizi, kwa njia ya matambiko, kwa njia ya marafiki, nguvu ya Bwana leo kupitia Roho Mtakatifu inakugusa. Na ndio maana ufungue moyo wako dakika 10 hizi za maombi, moto uwake kwenye maisha yako. Na mimi niko hapa kukuhakikishia, lazima Bwana afanye kitu kwenye maisha yako. Unajua kuna miwatu huko nje inakulaani, haujaikosea, iko inakutamka tu vibaya. Fulani alaaniwe, watalaaniwa wao, utaitwa mbarikiwa kwa jina la Yesu. Sema, e Roho Mtakatifu. Naomba watu wazame katika ulimwengu wa roho. Kama unaweza kuinuka, maana uruhusu ishara hii ya Roho Mtakatifu, maana naona, unajua mimi mtasikia kesho kitu nitakachokifunua hapa. Leo ni utangulizi nimeanza. Mtasikia vile Mungu atazungumza nasi kesho. Utasikia siri iliyofichama. Utasikia jinsi mambo yanavyoenenda. Utasema, kesho utasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema, e Bwana Yesu, Roho wako ashuke juu yangu. E Bwana Yesu, nimeteseka sana. Nimeishi maisha ambayo sio ya kwangu. Sema, Baba, nimechoka. Sema, e Bwana, yule Roho wako ambaye ni zaidi ya kila kitu ayaguse maisha yangu leo.
Yule Roho wako ambaye ni zaidi ya kila kitu ayaguse maisha yangu.
Chochote sheria ilichokiweka kwenye maisha yangu, sema, Roho wa Bwana shuka, shuka.
Chochote sheria Roho wa Bwana shuka, shuka.
Sema, e Roho Mtakatifu njoo,
E Roho Mtakatifu njoo.
Fungua moyo wako, ishara hizi zitapita kasatra. Fungua moyo wako.
Unajua Roho Mtakatifu anaweza kaanza kwa ishara kama kutetemeka, kwa ishara kama ya upole fulani, ukasikia anaanza kupitisha hisia fulani, ukasikia hali ya kupondeka inaanza, ukasikia hali ya imani inaanza, ukasikia anaanza kukupeleka. Panda viwango, panda viwango. Roho Mtakatifu atapita hapa, ataangusha kila sheria. Raka kaka kaka. Nasikia leo nguvu ya Bwana inashuka kusafisha kila sheria. Sikia, hata kama sheria ilizuia mtoto wako, leo nguvu ya Bwana itashuka. Roho Mtakatifu atakufanyia deliverance. Roho Mtakatifu atakuingiza kwenye mji wako. Sema, e Bwana Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu nalaani kila sheria.
Ee Bwana Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu nalaani kila sheria, kila sheria nailaani, nailaani kwa jina la Yesu.
Sema, kila sheria na ilaani, na ilaani kwa jina la Yesu. Kwa imani kubwa sema, Bwana, kila sheria inayonitesa na ilaani.
Bwana, kila sheria inayonitesa nailaani.
Nimetambua kuna sheria.
Nimetambua kuna sheria
Sema leo teketea.
leo, teketea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nateketeza, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Piga mikono yako anza teketeza. Piga mikono anza teketeza. Piga mikono anza teketeza. Piga mikono anza teketeza. Piga mikono. Hama, hama. Usiombe kama wengine, omba kama wewe. Hama. Leo ni siku yako, leo ni siku yako. Ukisikia kuruka juu, ruka. Ukisikia kupiga kelele, piga kelele. Leo ni siku yako. Ripa pa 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 pa. Kila sheria, kila sheria, kila mateso, kila mateso. Wale ambao wamevaa viatu virefu, mungevivua wakati Roho anashuka, msipate shida kwenye miguu. Piga mikono yako. Rapa pa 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 pa. Kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, ka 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 ka. Kila sheria. Piga mikono yako, mulilie Bwana, mulilie Bwana, mulilie Bwana, mulilie Bwana, mulilie Bwana. Piga makofi kwa nguvu, mulilie Bwana, muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana, muite Bwana. Kila sheria, kila agano, kila sheria, kila sheria inateketea. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwenye maisha yangu ile sheria, ile sheria, ile sheria, ile sheria, ile sheria, out, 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 out. Rapa rikash. Bwana, achilia nguvu zako. Watu wanaomba, watu wanaomba, uwajibu Bwana, uwajibu Bwana, uwatendee mema. Out. Raka kaka kaka kaka. Bwana wa mabwana, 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 Bwana wa mabwana. Yakakaka, ya baba, ya baba, ya baba, ya baba, ya baba. Bwana mabwana, Bwana mabwana, Bwana mabwana. Yamaretakaya, Rama yekantaya, Rama yakasaka. E Bwana, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria.
Kwa jina la Yesu nateketeza, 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 nateketeza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Oh! Bwana majeshi, omba. Ninasikia watu nguvu za Bwana ziko zinapita, ziko zinapita. Naona watu wanaenda rapa pa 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 pa. Piga mikono yako, hama. Wow! Kweli Bwana, kila sheria, kila sheria, kila sheria inayozuia kanisa, inayokamata kanisa leo, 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 ya ka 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 ra pa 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 pa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pashakaba, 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 pashaka, erabababababa, erabashekete, ebosakarababa, erababababosha, marabashada, erobosete, marababosha,
E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, naharibu rakaka nguvu ya Roho Mtakatifu, pita kuharibu yama ya ka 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 peshaka peshaka ka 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 ka. Bwana, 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 moto,
kila sheria iliyowekwa mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Naharibu kila kichawi, kila mamlaka yote, kila mamlaka yote,
moto wa Roho Mtakatifu. Bwana, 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 Bwana Yesu, Mungu wangu, pita
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
riposheka. Bwana onekana, hiyo ni nguvu yako Baba. Kwa huruma zako ruhusu Roho wako akafungue watu. Oh, awatenge na sheria, awatenge na sheria, awatenge na sheria. Sheria hiyo toka babu zao, toka babu zao, toka bibi zao, toka vizazi vilivyotangulia. Na ilani, na ilani, na ilani, na ilani, na ilani, na ilani, na ilani ya babasha rakakasha repepoka na laani.
Erabashadaba, Rebosaka, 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 Reboshadaba, Arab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 a, Reboshadabababababababa, Eriamashadaha, Erabashadelebolebosa, Mandelelelelebosa, Rekasarababababababa, Erabashadalebosa, Eyababababababa, Riabashekete, Erabosadiaba, Eraboshenelebabababababa, Ribosia kababababa, Arabashatarababababababa.
Oh!
Katika jina la Yesu nateketeza, nateketeza, navuja kila sheria kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wingu lako Bwana riposheka, washa moto, moto wako Bwana, miujiza yako
Arabababababababa. Rebosada
Bwana.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, watu nguvu za Bwana ziko zinashuka hapa. Itaeleweka hapa leo, itaeleweka hapa leo, leo itaeleweka, leo itaeleweka, itaeleweka. Yesu, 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 Mungu wa rehema, Yesu, Yesu, panda tu viwango. Washaka, washarata, washaka, washata, wareta, walegrate. Woo!
Arabababababababa. Erabosada. Araboseke.
Oh! Pokea hiyo nguvu. Roho Bwana pita, Roho Bwana pita.
Rebosada hayaba. Nasimama kinyume kila nguvu zote, kinyume kila kingamizi cha shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza, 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 uweza. Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza, uweza. Roho ya kushindwa haitakuwa juu yako, haitakuwa juu yako, haitakuwa juu yako. Ra pa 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 ra ko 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 ko.
Erababababababababasa. Rebosada ya baba baba baba. Rabashekete.
Mungu, Mungu niliyekana wewe pale juu, Mungu, ishara zitokee.
Erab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 a. Erababababababababa. Erababababababababa. Erabababababababa. Ay, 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 ay.
Mungu, Bwana,
Nguvu itendayo miujiza, nguvu itendayo miujiza mikuu kwa jina la Yesu.
Bwana, wingu lako
Arabasheke, Rebosadaba, Marabasheke, Rekasaria baba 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 baba.
Bwana, Bwana,
Era baba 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 baba.
Bwana.
Era baba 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 baba. Ya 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 ya. Masopradaka ya baba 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 bosa.
Roho yuko natenda kazi. Naona Roho alishaachiliwa tayari. Ruhusu hiyo hali, maana kuna nguvu ya tofauti. Pa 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 pa. Ka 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 ka. Kanisa naona linatamiwa na Roho Mtakatifu. Naona kanisa linashukia na Roho Mtakatifu. Aweza kukutolea hii mizigo. Ra pa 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 pa. Naona wengine watasikia nguvu hawajawahi kuisikia. Rakaka, moto wa Roho Mtakatifu. Naona unavyopita ndani yako, unavyopita, unavyopita. Wadada wanajazwa kwa Roho Mtakatifu. Roho anashuka anafungua mizigo yao.
Anatoa matatizo yao. Pokea mara moja hiyo, pokea mara mbili hiyo, pokea mara tatu hiyo. Wewe ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza, wewe ni wa pili. Yes, yes, wewe umekuwa wa pili, wewe umekuwa wa pili. Roho Bwana atakuchukua mahali ulipo, atakupeleka mahali pengine. Ya kaka kaka kaka, mashemasi wasaidieni watu sasa. Roho Bwana pita, wewe ni wa pili, wewe ni wa pili, wewe ni wa pili. Nasema ruhusu hiyo neema inapita. Kuna mtu anatolewa vitu aliwekewa miaka mingi. Aya ya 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 kariata shakakaka. Pokea, nasema pokea.
Peshakarabos.
Kuna mtu anasikia kuruka juu, kuna mtu anasikia nguvu ya tofauti. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, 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 pokea. Mtu anapoguswa zaidi, mleteni hapa mbele aendelee kububujika vizuri. Na unapoletwa hapa mbele, endelea kububujika, maana ni Roho wa Bwana yuko anafanya kazi. Upande huu muwasaidie watu, upande huu muwasaidie watu. Raka kaka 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 ripo po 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 raka kaka. Nasema pokea.
Peshakarabos.
Naona kiama, kiama ya wasaidieni watu.
Peshakarabos.
Raka kaka kaka ya kaka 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 kaka.
Peshakarabos.
Wasaidieni watu. Vijana wako kwenye mkutano, mtusaidie kwa watu.
Peshiababos.
Rapa pa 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 raka kaka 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 kaka.
Peshakarabos. Peshadiabos.
Ah ah ya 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 ya.
Rebos. Peshadiabos.
Wasaidieni watu, wasaidieni watu, wasaidieni watu.
Peshakarabos.
Raka kaka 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 kaka.
Rebos.
Roho yuko kazini, Roho anafungua. Ra moto huo, moto huo, moto huo. Rapa pa pa pa. Hiyo ni sehemu yako. Pokea, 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 pokea. Ah, wewe unafuata, wewe unafuata. Ah, ya ka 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 ka. Ya ka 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 ra ka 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 ra ka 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 ka. Pita Roho Bwana, pita Roho Bwana, pita Roho Bwana, pita Roho Bwana. Washa. Kuna moto wa Bwana. Naliona wingu jipya, naliona wingu jipya. Pokea, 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 pokea. Roho yupo kazini. Pokea, pokea. Saa ya Bwana imefika, saa ya Bwana imefika. Pokea, pokea. Nasikia watu wameisha panda. Kuna watu hawako hapa. Roho amewapeleka mbali kuondolea sheria. Moja, ka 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 ka. Kuna kitu kinaripuka ndani yako. Ka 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 ka. Kuna jambo linaripuka ndani yako. Ka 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 ka. Ah, uwe tayari, uwe tayari. Uwe tayari. Yes. Ah, kuna jambo linaripuka. Ka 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 ka. Uwe tayari, uwe tayari. Uwe tayari. Yes, ishara hiyo inapanda, inapanda, inapanda. Yes, inapanda. Naona watu wakianza kugusa, wewe unakuwa wa kwanza. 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 Ka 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 ka. Ah, yes, yes, yes. Aha. Naona kuna ishara. Nasikia kuna hatua mpya inaenda tokea hapa. Watu watajazwa kwa namna ya tofauti sana. Watu watafunguliwa kwa namna tofauti sana. Roho Mtakatifu anashuka kwa kila mtu hapa. Kwa kila mtu hapa. Sikia tu dakika moja jinsi Roho anafanya kazi. Sikia tu ndani yako. Panda. Kuna kijana upande huu ataguswa na nguvu za Mungu, atatoka kule alipo, maana naona madhabahu ya kwao imeshindwa.
Imeshindwa kwa jina la Yesu. Toka. Aha, yes, yes. Kuna wamama wanachomoka, roho iko na wachomoa mbali. Ah, yes. Huyo mama hapo mleteni hapa mbele, maana yuko natoka kwenye shimo. Kuna mama mwingine ni mjamzito, lakini hii mimba alipata kwa njia ya dhambi. Naona Mungu uko unamsamehe na mtoa kwenye mapepo. Ndio huyo ni mjamzito, alipita kwa njia ya dhambi akapata ujauzito, anajihukumu, anatamani afe. Leo Bwana anamtoa huko. Msogezeni hapo mbele, msogezeni hapa mbele. Roho yuko anashusha msamaha. Roho yuko na wasamehe watu. Roho yuko na waponya watu. Kaka. Ah, Rama Satariapa. Kuna watu wengine wanatapika vitu sheria iliweka ndani yao. Inua tu mkono wako juu. Naona kuwa tayari. Naona kuna ishara, kuna ishara, kuna ishara inashuka. Ka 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 ka. Kuna wengine roho anaenda wawezesha kupiga makelele. Ka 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 ka. Ka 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 ka. Ah, moto unawaka hapa. Jamani, wasaidieni hao wamama huko nyuma, jiwekeni tayari, nguvu za Bwana. Ah, kuna dada naitwa Joyce hapa. Ninaona roho ya Bwana namtoa kwenye ufukara wa miaka mingi. Ni kifungo, kuna shimo alichimbaga wakamzika ndani. Nasema anatoka humo ndani kwa jina la Yesu Kristo. Anatoka, anatoka, anatoka. Ya. Anatoka, anatoka, anatoka Rapa pa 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 pa.
kwa jina la Yesu.
Ah, jiweke tayari, jiweke tayari. Kuna mizimu iko inaondoka leo. Kuna mateso yako yanatoka leo. Kuna mateso yako yanatoka leo. Rapa pa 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 pa. Aha. Ah, naona kuna ishara moja. Aha. Roho ya Bwana yuko na wewe, yuko na wewe, unafuata wewe, unafuata wewe, unafuata wewe. Moja, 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 moja. Ka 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 ka. Naona kuna mama anajaza furaha Roho Mtakatifu, anapanda viwango, anapanda viwango, anapanda viwango, anapanda viwango, anapanda viwango. Yes. Kuna dada hapa mabega yake ni shida, naona malaika anayagusa mabega, hata uma mabega tena kuanzia leo. Ni nguvu ya Bwana inapita. Ka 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 ka. Aha. Sikia Roho anavyofanya kazi sasa. Aha. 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 Aibu yako inaondolewa, Roho yupo juu yako. Inua tu mkono wako juu, sema Roho Mtakatifu, nipeleke kwa viwango vyako leo. Sema Roho Mtakatifu, nipeleke kwa viwango vyako leo. Huyu mama hapa alimunyesha damu, walimunyeshwa damu za kichawi na zote lazima zitoke leo. Hizi damu anazozitapika ni damu za kichawi walizomunywesha, lazima leo zitatoka zote. Ewe damu za kichawi walizomnywesha, toka. Inua tu mkono wako juu, sema e Roho Mtakatifu, nihudumie leo, nihudumie leo. Roho Mtakatifu, nipeleke kwa viwango vyako, nipeleke kwa viwango vyako. Sema e Roho Mtakatifu, nipandishe kwa viwango vyako. Sema nakupokea. Fungua moyo wako sasa, kuna ishara naisikia. Ka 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 ka. Ah, naona kuna watu wanazama, kuna watu wanazama. Hiyo ni ishara Roho Mtakatifu, hiyo ni ishara, hiyo ni ishara. Ah, ndio naona hiyo ni ishara. Acha ipande tu, acha hiyo ishara ipande, acha hiyo ishara ipande, acha ipande, acha ipande. Ukisikia kulia wewe lia tu, ni Roho wa Bwana alilia kwa ajili yako na anaendelea kulia. Ta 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 ta. Aha. Sikia tu hiyo dakika moja, mimi na nyamaza kimya na kuruhusu sasa upande viwango hivyo, na kuruhusu. Yes, panda tena, panda tena, panda tena.
Panda tena. Panda tena. Panda tena. Panda tena. Panda tena. Panda tena. Panda, panda, panda. Yes, naona unapanda. Panda tena. Hope shakaria tata. Inua mkono juu, sema e Roho Mtakatifu, ninakupokea leo. Uwe ishara na kielelezo. Uwe ishara na kielelezo. Uwe ishara na kielelezo. Uwe ishara na kielelezo. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema e Roho Mtakatifu, nakupokea leo. Uwe ishara na kielelezo. Amen. Utaka. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho
Yote yanawezekana.
alipo Roho
Yanawezekana.
alipo Roho,
Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
alipo
Alipo Roho yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
alipo
Alipo Roho yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
alipo
Alipo Roho yanawezekana.
yanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alinisemesha kitu, jambo ambalo tunataka kulifanya leo ni jambo ambalo tutarudia pia na Jumapili. Sababu Mungu alisema maisha ya watu lazima yatakaswe. Kuna sheria nyingine zipo kwenye damu zimekukalia, haziwezi kutoka bila amri, na tutaiziamrisha zitatoka, zitake zisipotaka.
Amen.
Unajua tukikutana mgonjwa ameuma zaidi ya miaka 15 kuendelea, ugonjwa wako unakumisha kuwa sugu. Hasa mtu mwili mzima unakuwa ushaathirika tayari. Na kumtibu huyu mtu inahitaji moyo. Sasa wewe hii miaka yote umepita kwenye mahangaiko, tunaenda kuyamaliza yatake yasipotaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wenda kama Yesu akufa msalabani
Yes.
na kuimwaga damu yake, kama akufa pale msalabani na kufa na kufufuka, utabaki na hayo matatizo.
Yes. Amen. Amen.
Lakini kama aliteseka msalabani, akaimwaga damu yake, akafa na kufufuka kutoka katika wafu, mateso yako yatakwisha utake usipotaka, kwa jina
Yes. Amen. La Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akusaidie sana. Kesho tutajitahidi kufunua hiki tumekianza kukifundisha leo. Tunaenda fanya huduma ambayo Mungu alitutuma kufanya leo.
Omba maji hapo. Na hakika kila mtu ana maji. Yachukue maji yako. Haya maji sio ya kupeleka kumimina nyumbani, sio ya kupeleka ofisini. Jumapili ndio Mungu ataruhusu ya kupeleka nyumbani na ofisini na kwenye biashara. Unanisikia vizuri? Haya ni special kwa kunywa tu na kunawa kidogo usoni. Unanisikia vizuri? Na tukitembea kwa maelekezo tutafunguliwa.
Amen.
Hii ni stage ya kwanza. Huwezi enda kuwasha nuru, huwezi enda kuwasha moto sehemu ambako uliko wewe kuna baridi. Lazima uwashe kwanza moto ulipo ndo uende kuwasha sehemu nyingine. Kwa wewe tunakuconnect kwanza. Unanielewa vizuri?
Amen.
Utanifungulia Biblia. Utanifungulia Ufunuo. Utanifunulia Ufunuo 11. Utanifungulia Ufunuo 11. Kama hamjapata mimi nitasoma. Umepata? Simama kwa kuliheshimu hilo neno. Wote mtasimama. Kama una Biblia huko fungua hicho kitabu cha Ufunuo 11. Utatusomea 11 mstari wa 6.
Ufunuo 11 mstari wa 6 inasema.
Inasemaje?
Hao wana wa amiri ya kuzifunga mbingu.
Amri.
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu.
Amen. Kaa tu. Wote tutakaa. Nitarudia tena Ufunuo 11 mstari wa 6. Nitasoma. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninasimama juu ya kila mvua ya mateso iliyokuwa inanyesha kwenye maisha yako. Hii mvua isinyeshe tena.
Amen.
Nimesimama kuamua. Kuamua maana yake ni kukataa jambo moja liendelee na jingine lisiendelee.
Yes.
Biblia inasema katika siku za unabii wao, katika hii siku ya leo ya unabii wangu nimepewa amri kuamuru mvua ya mateso, mvua ya aibu isinyeshe tena juu ya maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Nguvu ya sheria iliyokuwa inakukamata isionekane tena juu yako.
Yes. Amen.
Na anasema na hao pia wana amri juu ya maji. Mimi ninachokitumia ni amri ya Roho Mtakatifu kuyageuza maji kuwa damu.
Amen.
Na kutoa mapigo katika nchi kila watakapo.
Yes.
Kwa hiyo utakapokuwa unatumia maji, kila mtesi wako akapate mapigo.
Amen.
Kuna watu waisha toka kwenye hali ya kawaida. Unajua kuna watu wanakuaga ibadani kama hawapo, imani zao hazipo. Kwa wale wenye imani leo watavuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mvua tutakaoiruhusu ni mvua ya ushindi.
Amen, amen.
Ile mvua inaosumbua maisha yako inakufanya ushindwe kutembea.
Yes.
Katika siku hii ya leo nina amri juu ya hiyo mvua.
Amen.
Na hiyo amri naenda kuinyamazisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua tu maji yako juu hivi. Fungua, yafungue yainue vizuri hivi. Haya sio maji nikishayamalizia hapa ni damu ya Yesu. Ni kwamba hii damu itakapoanza pita, kila sheria itakuwa inatoka yenyewe.
Amen.
Aibu itakuwa inatoka yenyewe.
Amen.
Marakatapa kayabas kariabas. Sikia. Sikia. Kama vile Bwana ametoa amri leo, na mimi naenda toa amri juu ya haya maji. Utakapoyatumia si maji, ni damu ya Yesu.
Amen.
Vitu vyako vilivyokamatwa miaka mingi vitakwenda kufunguliwa.
Amen.
Magonjwa aliyokutesa siku nyingi yanakwenda kupona.
Amen, amen.
Kama una magonjwa chango, magonjwa ya wanawake yanaenda kupona kupitia hii damu ya Yesu.
Amen.
Chochote kilichokuwa nasumbua mwili wako kinakwisha kwa jina
la Yesu.
Waisha kulaani, wakazika maisha yako, wakachukua nyayo zako.
Yes.
Hii damu ya Yesu, kama Yesu alivyokufa, damu ikaanguka chini, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, na wewe kila haki yako mahali ilipozikwa inaenda funuka na kuachiliwa kwa jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Kaburi iliyoshikilia haki yako itaachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana, katika siku ya leo nimepewa amri, na katika amri hii naenda kuyageuza haya maji.
Amen.
Ninayabariki namba 1.
Amen.
Tazama, haya maji yamepita kwenye mifumo iliyotengenezwa na watu. E Bwana, natakasa, natakasa. Haya sio maji tena, naigeuza, nayageuza kuwa damu yako.
Amen.
Nakumbuka ukiwa pale msalabani, mojawapo wa maskari walikuwa wakikuchoma mkuki. Yule alipochoma mkuki ubavuni, damu ikaanguka kwenye jicho lake lilokuwa limekufa miaka mingi. Jicho lake likafunuka, jicho lake likaona.
Amen.
Bwana, hii damu itakapoingia kwenye miili ya watoto wako, itakapoingia kwenye vinywa, kuingia kwenye miili ya watoto wako, waanze kupiga kelele za ushindi.
Yes. Amen.
Waanze kupiga kelele za ushuhuda.
Amen.
Waanze kuimba nyimbo za sifa.
Amen.
Damu yako itakapopita, aibu yao iondoke, mateso yao yaondoke, fezea yao iondoke.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na bariki haya maji, sio maji tena, ni damu ya Yesu.
Yes. Ndio. Amen.
Watakapotumia damu hii, watakakopita, heshima ifuatane nao, magonjwa asiyopona yakapone, vifungo vya miguu vikaachie, maumivu ya kichwa yaachie, vifua viachie, nyonga ziachie, ndoto mchafu ziachie.
Yes. Yeah. Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Damu yako ilikopita, mabadiliko yalitokea.
Yes. Amen.
Ninaomba mabadiliko yakatokee.
Amina. Amen.
Wale ambao matumbo yao yameshindwa kupokea mimba, Bwana akaanze kupokea mimba.
Yes. Yeah. Amen.
Nafungua kila mmoja, natabiri juu ya kila mmoja, nainua kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Na bariki kuanzia sasa na imekuwa. Amen.
Amen.
Unaweza kunywa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Waebrania 11. Kesho tutaingia kwenye service kubwa. Waebrania 11 mstari wa 6.
Waebrania 11 mstari wa 6.
Wa 5, mstari wa 5.
Wa 5 anasema, kwa imani Enoch alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. 6. Lakini pasipo imani.
Amen.
Amen.
Amen. Biblia inasema kwa imani Enoch alihamishwa kutoka hapa duniani kwenda mbinguni bila kuona mauti. Lakini kabla ya kuhamishwa, imani yake ilikuwa imemshuhudia mbele ya Mungu, na Mungu akapendezwa naye. Enoch hakuhamishwa kwa sababu alitakiwa kuhamishwa. Aliamini kwamba ninaweza nikatoka hapa duniani na nikaenda mbinguni. Akaanza kuona imekuwa. Na Mungu akaona ile imani yake ilivyomshuhudia, na Mungu akapendezwa naye. Na kweli Mungu akamhamisha. Baada ya ibada, amini kila pigo kwenye maisha yako linaisha.
Amen.
Amini kila mvua ya mateso iliyokuwa inanyesha imezuiliwa.
Amen.
Maana nimepewa amri juu ya mvua kuzuia isinyeshe. Inategemea ni mvua gani iliyokuwa inagusa maisha yako.
Yes.
Sasa ni unapopokea hili neno amini. Maana unapoamini utaweza kulizingatia neno la Mungu na litachange maisha yako.
Amen, amen.
Na kupitia hii imani na maji ambayo si maji ni damu, kila sheria iliyoko kwenye mwili wako inaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na anasema amepewa amri kuachilia pigo katika nchi mahali popote atakapo. Na mimi nimeachilia mapigo popote mubaya wako alipo katika nchi yoyote.
Amen.
Bwana, sawa sawa na neno lako, na yapeleka mapigo popote adui ya mmoja watoto wako alipo.
Yes. Amen. Yes.
Bwana, ukutane naye aliyemfadhaisha, aliyemrudisha nyuma, aliyemkalia vikao, aliyemsema vibaya, aliyemchelewesha, aliyemharibia, iwe ni sheria.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana, naruhusu mapigo yakafuatane nao kwa jina, kwa jina.
La Yesu. La Yesu.
Shangilia Bwana Yesu. Bartolomayo alipomkaribia Yesu akamwambia, je, unaamini kwamba unaweza kupona? Akasema naamini. Vipofu wale waliomfuata Yesu akamwambia, mkiamini mtapona. Wewe ambaye umeamini inatokea.
Amen.
Njia ambayo shetani anaitumia kumjaribu mtoto wa Mungu kuzuia baraka za mtoto wa Mungu ni pale unapoanza kutilia shaka neno la Mungu.
Yeah.
Shetani ni mbinu mojawapo kali anayoitumia kuzuia ahadi na uponyaji na miujiza ya watoto wa Mungu.
Amen.
Unajikuta unaanza kulitilia shaka neno la Mungu, neno la kinabii lilotolewa. Leo nimesema juu yako sheria, mvua ya mateso, kila anayekupiga, anayekusumbua, leo Bwana anampiga na nimeamuru mapigo juu yake kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Kama kuna mtu alikuwa anazuia mafanikio yako, hata yazuia tena kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alikuwa anakutesa, hata kutesa tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Je, kuna mtu anayeamini hapa?
Yes.
Kuna mtu anayeamini hapa?
Amen.
Kama unaamini simama, piga vigelegele.
Amen.
Piga vigelegele.
Amen.
Piga makofi na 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 vigelegele.
Amen.
Rapapa. Inatokea, pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Inakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Imefanyika kwa jina la Yesu.
Amen.
Inatokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni Bwana anasema, anakurejesha tena.
Yeah. Amen.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Nasema pokea.
Napokea.
Kuzuia hawatazuia.
Ndio.
Nasema pokea.
Napokea.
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 Walichokiweka kwako kinawarudia.
Ndio. Amen.
Nasema pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Woo! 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 Bwana yuko pamoja nawe.
Ndio.
Usifadhaike tena.
Amen.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana yu pamoja nami.
Ndio. Amen.
Nijapopita katika maji mengi, Bwana hataniacha nigarikishwe.
Ndio. Yes. Amen.
Amekufikisha leo, hautagarikishwa tena.
Amen.
Atabariki mikono yako.
Amen.
Na ibariki mikono yako.
Amen.
Na bariki maono yako.
Amen.
Na bariki maisha yako.
Amen.
Na bariki afya yako.
Amen.
Pokea hizo baraka.
Napokea.
Pokea hizo baraka.
Napokea.
Je, waamini?
Ndio.
Je, waamini?
Ndio.
Piga makofi na vigelegele kama waamini. Rapa pa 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 pa. Oh, pokea, pokea, pokea. Nisikie vigelegele vya kupokea. Rapa pa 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 pa. Rakakaka. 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 Rapa pa pa. Rapa pa pa. Cash. Cash. Woo! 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 Amen. Ka. Kuanzia sasa wewe ufanikiwe.
Amen.
Kila utakachokigusa kifanikiwe.
Amen.
Kila maono yako waliokufa yafufuke upya.
Amen. Amen.
Waliokuzuia wasikuzuie tena.
Amen.
Ninaongea na watu ambao wamepanda imani tayari.
Yes.
Ambao wameshaongezeka kiimani.
Amen.
Nasema kokote utakakopita itakuwa ni baraka.
Amen.
Kokote utakakoenda itakuwa ni baraka.
Amen.
Utakapoingia na utakapotoka, baraka zitafuatana na wewe.
Ndio. Amen. Amen.
Natoa hizi baraka ziwe juu yako.
Amen.
Ukigusa mtaji uongezeke mara mbili mbili.
Amen.
Ukifanya biashara ifanikiwe mara mbili mbili.
Amen.
Umefanya sana ukafeli.
Ndio.
Na kubariki leo, nenda ukafanikiwe.
Amen.
Mzee, sema nikubariki. Leo nikiwa kwenye madhabahu ninafungua milango ya kiuchumi kwenye maisha yako.
Okay. Amen.
Leo chochote kilichokwama kwenye maisha yako, kikafunguliwe kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kuzimu painuke. Leo baraka zako zinafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafungua milango ya dola kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafungua milango ya paundi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila biashara iliyokataa kwenye maisha yako leo, ninaifungua kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mizimu ya ukoo ianguke kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wewe ni nyota ya familia.
Amen.
Haiwezekani ukazuiliwa.
Amen.
Leo nakubariki.
Amen.
Baraka hizi mataifa wazijulie.
Amen.
Leo mbingu iwe wazi kwa ajili yako.
Amen.
Nasema hizi baraka ziwe juu yako.
Amen.
Maana kubarikiwa kwako ni maelfu yamebarikiwa.
Amen.
Kubarikiwa kwako ni mamilioni wamebarikiwa.
Amen.
Mungu namubariki mtoto wako.
Ndio.
Mungu yeye ni nyota ya familia, acha barikiwe.
Amen.
Yeye ni lango la familia, acha barikiwe.
Amen.
Baba, natoa baraka.
Ndio. Amen.
Natoa baraka.
Amen.
Natoa baraka.
Amen.
Ziwe juu yake.
Amen.
Ziwe juu yake.
Amen.
Ziwe juu yake.
Amen.
This year, awe bilionea.
Yes. Ndio.
Bwana Mungu liye hai.
I.
This year, natangaza awe bilionea.
Ndio. Amen.
Mbingu ifunguke.
Amen.
Upako wa bilionea juu yake.
Amen.
Baba, inakuwa.
Amen.
Ninaamini imekuwa.
Amen.
Naamini imekuwa.
Amen.
Naamini imekuwa.
Amen.
Bwana, pesa za Kimarekani zije kwake.
Ndio. Yes. Amen.
Pesa za Ulaya zifuatane naye.
Amen.
Euro pound zifuatane naye.
Amen.
Shilling zifuatane naye.
Amen.
Baba, imekuwa.
Amen.
Amen.
Power.
Na wewe pokea hizo baraka.
Napokea.
Pokea hizo baraka.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea.
Napokea.
Leo wote fedha.
Napokea.
Uote pesa leo.
Napokea.
Malango ya rohoni yawe wazi.
Napokea.
Leo wote pesa.
Napokea.
Bwana anasema ndoa zimeshuka.
Napokea.
Zimeshuka.
Napokea.
Zimeshuka.
Napokea.
Afya njema.
Napokea.
Pokea.
Napokea. Power. Yes.
Shakaria baba baba. Raka kaka kaka. Kaka kaka kaka. Kaka kaka. Ah. Nasikia upako ambao sijawahi kusikia. Na Mungu ananiambia kesho tutaanzia hapo, patakuwa na upako mkubwa mahali hapa kesho. Kuna watu kesho tutakuwa hapa ibadani, watakuwa wako naona maono. Kuna wengine watafunuliwa shida zao zilianzia wapi. Kesho hapa utasikia kwamba yuko Mungu. Wingu liko wazi. Kupitia ibada hii, mtoto wa Mungu, watu ninaomba wajiungamanishe. Mtu mwenye 20,000, 50,000, laki, 10,000, mchukue sadaka mjiunganishe na upako huu. Chukua sadaka jiungamanishe na upako huu. Kuna wale wamefika tushatoa sadaka. Kwenye wakati wa kutoa sadaka utaweka sadaka kwenye likapo huku. Lakini ile sadaka kujiungamanisha weka hapa madhabahuni. Nasema unabarikiwa utake usipotaka. Hapa ni imani. Use your faith. Chukua 20,000, 50, kama una laki chukua. Ibebe uje hapa mbele kuitupa, utakuwa kuja kuiweka hapa. Nikiendelea kuomba baraka zifuatane na wewe. Ni sauti ya Bwana, fanya hivyo. Baba, katika jina la Yesu. Anza ichukua hiyo sadaka, njoo hapa mbele. Na bariki.